Takbiratu salati aljanaza, takbira za swala ya jeneza. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam na'a Najashia. Ili neno naa tulisoma katika Umda, tulisema an-na'yu maana yake nini? Habari ya kifo, ndio maana naa. Kwa hiyo naa Najashia, Mtume alitangaza nini? Habari ya kifo cha nani? Cha Najashi. Al-yawma alladhi, katika siku ambayo mata fihi, alikufa katika siku hiyo. Wa kharaja bihi, na Mtume akatoka kwao, ila almusalla, katika mswala. Fasaffa bihim, akapanga safu na maswahaba. Wakabbara alayhi, akampigia takbira arba takbirat, takbira nne. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo swala ya jeneza ina takbira ngapi? Nne. Qira'atul Fatiha, kusoma Fatiha fi salati aljanaza, katika swala ya jeneza. Wa an Talha ibn Abdullah ibn Auf qala, asema sallaitu, niliswali khalfa ibn Abbas, nyuma ya Ibn Abbas, ala janaza, juu ya jeneza. Faqaraa, akasoma Fatihatul kitab, suratul Fatiha. Faqala, akasema lita'lamu, ili mtambue, annaha sunna, kwa nini ni sunna, yani ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ile sunna unayojua wewe. Maana wanawachuoni wa hadithi wasema sunna kwa maswahaba maanake ni lazima. Baadaye, baada ya kuondoka maswahaba, ndio neno sunna likawa kuna sunna sijui ambazo ukitaka unafanya, ukitaka, lakini maswahaba wao walikuwa wanaelewa sunna maanake ni lazima. Addu'a lilmayit, dua kwa maiti. Wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, asema salla bina Rasulullah, alituswalisha sisi Mtume sallallahu ala jinaza, jeneza. Fahafidhna, tukahifadhi, min duaihi, dua yake. Fahafidhna, tukahifadhi, min duaihi, dua yake. Mtume asema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Allah msamehe na umrehemu. Waafihi, muokoe na adhabu za kaburi. Waafu anhu, na umsamehe na yale makosa yake. Afihi, msamehe na nini? Na adhabu za kaburi. Ndio maana afihi, sio mpe afya, maiti hapewi afya. Waafu anhu, na msamehe yale mapungufu yake. Wa akrim nuzulahu, na yakirimu mafikio yake. Hii ni dua ya kumwombea maiti. Wa akrim nuzulahu, yakirimu mafikio yake. Wa wasi' mudkhalahu, na litanue kaburi lake. Wa wasi' mudkhalahu, na litanue kaburi lake. Waghsilhu, na umuoshe, bilmai, kwa maji, wa thalji, na thalji, walbaradi, na albarad. Wanaqihi, na umtaharishe. Wanaqihi, na mtaharishe, min alkhataya, kutokana na makosa. Kama yunaqqa thawbu alabyadu, kama inavyosafishwa nguo nyeupe. Kama yunaqqa, kama inavyosafishwa athawbu alabyadu, nguo nyeupe, min adanasi, kutokana na nongo. Wa abdilhu, na mbadilishie, daran, makazi, khairan, yaliyokuwa bora, min darihi, kuliko nini? Makazi yake ya dunia. Wa ahlan, na watu, mbadilishie ahlan, watu, viumbe, khaira, ambao ni bora, min ahli, kuliko watu wake alioacha. Huko anakokwenda huko mbadilishie ahlan, watu ambao ni bora kuliko, yani ahla maanake ni vile viumbe ambavyo viko huko, sawa, tunaitwa ahlu. Wa zawjan, na mbadilishie mke, khairan, aliyekuwa bora, min zauji, kuliko nani? Kuliko mkewe. Maana yake kule sikuna mahurul ain. Wa zawjan khairan, na neno zauju linakubali kumuita mume na mke, yani mke waweza ukamuita zaujun na mume waweza kumuita zaujun, kama Allah alivyosema faqulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe, wa zawjuka, na mkeo. Kwa neno zauju linakubali kumuita nani? So lazima useme zaujun ni mume, zaujatun Ni nani? Mke. Sio lazima hivyo. Neno zauju linakubali neno mushtarak. Wa adkhilhu aljanna, muingize peponi. Wa a'idhhu, na umkinge, min adhabi nari, kutokana na adhabu za moto. Hii ndio dua ambayo tunaiomba kumwombea marehemu. Hiyo ndio safari shekhe. Imeisha hiyo. Twalibu hapo jamani, twalibu, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Twalibu mwenyekiti, ndio hivyo safari ikiwadia bwana, safari ile haina hodi. Imam Shafi asema famal muazza bibaqin ba'da mayyitihi wala almuazzi wa in asha ila hin. Anayepewa pole si kwa maana ataishi milele, wala anayetoa pole si kwa maana ataishi. Ni yote mlolongo ni ule ule. Mimi nikienda kutoa pole sehemu si kwa maana ule nikimwambia bwana mzee pole bwana, si kwa maana yeye ataishi miaka mingi. Wala mimi ninayetoa pole si kwa maana mimi nitaishi miaka mingi. Imam Shafi asema ni safari tu ile katangulia, kesho ni huyu. Imam Shafi wakati anatoka Iraq anakwenda Misri, kuna watu walimhusudu, sema akazee sikafe tu. Imam Shafi akasema kuambia wale watu, tamanna rijalun an amuta wa in amut falaysat bitariqin biauhadi. Asema kuna watu wametamani mimi nife, fatilka tariqun lastu fiha biauhadi. Asema hiyo njia siko peke yangu, nikifa mimi leo basi wewe utakuja kesho, afu akaondoka zake. Kwa hiyo kuna watu hata leo wewe wanakutamani ufe. Kuna watu wallahi wanatamani ufe kwa sababu unawakera. Hata huko kijijini kwako, bwana kijiji changu bwana, mashaallah wananikubali. Lakini kuna wazee pale kila siku wanasema huyu mtoto akienda huko asirudi kwa sababu anatuharibia mambo yetu. Kwa hiyo hii ni dua ambayo ni ya kumwombea nani? Mayit. Nasallallahu salam. Kam takbiratu salati aljanaza, ni ngapi takbira za swala ya jeneza? Naam. Takbiratu salati aljanaza arba'u, ni nne. At-takbiratu al-ula, takbira ya kwanza, yaqra'u al-Fatiha, anasoma nini? Fatiha. At-takbiratu athaniya, takbira ya pili anasoma yusalli ala nabi, anamswalia mtume, anasema Allahumma salli ala Muhammad. Takbira ya tatu yad'u lilmayit, atamwombea dua maiti, fayaqulu, atasema Allahumma ighfir lahu. At-takbiratu rabi'a, takbira ya nne, yusallimu, atatoa salamu, qailan, hali ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Tambihi, swala ya jeneza haina nini? Rukuu wala sujudi. Sijui ukaenda kwenu huko ukapewa swalisha Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, watu wamegoma, watu wanakuangalia, ukaona labda hawana elimu. Wajua kuna vitu katika jamii ni mashuhuri, mfano swala ya jeneza ni mashuhuri. Kwa hiyo ukikosea tu hata wajinga watakukosoa. Kwa hiyo kuwa makini. Na iliwahi kutokea pale Sahare, kuna imamu alirukuu, ni binadamu, lakini msikiti mzima ulimuona hana elimu, msikiti mzima, sababu ulimcheka kweli kweli. Ni shekhe alighafilika. Muonyesha namna gani haya mambo ni mashuhuri kwa watu hawa awami hawa. Unaambiwa ogopa mtu mjinga aliyehifadhi mistari miwili, kila muda anataka kutoa kalima na mistari yake mingapi? Miwili. Mtu amesoma kitabu anaona kuna mistari miwili pale, kila yupo anataka kalima, ana nini? Ana mistari miwili. Kwa hiyo muogope jahili aliyehifadhi mistari mingapi? Miwili. Ndio hao maawami hao walikuwa mitaani, mtu ana hadithi yake moja hiyo hiyo amekuwa shekhe. Akikuona wewe umetoka kusoma, naye atakaonyeshe kwamba vitu hapa vipo. Sasa wajinga kama hao usiwape nafasi, kwa sababu mjinga akiharibu mbele ya msomi ni tatizo. Unaambiwa zungumza ukweli ili uwapunguze wajinga, kwa sababu ukikaa kimya wajinga watazidi kuongezeka. Kwa hiyo usikubali kukaa kimya mbele ya mtu mpumbavu.
Wujubu sukuti li khutbati ljumaa, wajibu wa kunyamaza kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala idha qulta li sahibika, pindi utakaposema kumwambia rafiki yako yauma aljuma, siku ya Ijumaa, ansit, nyamaza. Walimamu yakhtubu, na imamu atoa hutuba, faqad laghauta, umefanya upuuzi. Nastafidu min alhadithi, tupata faida katika hadithi, ujuba sukuti, kuwa ni wajibu kunyamaza, hala alkhutba, ikiwa khutba yaendelea, fa in ihtaja, ikiwa atahitajia, ila ma la budda minhu, lile ambalo halina budi, ikawa hakuna budi wataka kuzungumza, fayushiru biyadihi, ataashiria kwa mkono wake, wala yatakallamu, wala sizungumza. Ma maana ansit na laghauta? Maana ansit ay uskut, nyamaza. Wa maana laghwi, maana ya upuuzi, ma ni kile ambacho kwamba la yahsunu, si kizuri, min alkalami, katika maneno, yani utakuwa umezungumza upuuzi katika maneno. Fadlu tabkiri, ubora wa kuwahi, li khutbati ljumua, kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa, ubora wa kuwahi katika hutuba ya Ijumaa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man ightasala, yule atakayeoga yauma aljumua, siku ya Ijumaa. Zingatia neno man ightasala, sawa? Kuna watu hapa mpaka mwaka unapinduka, si hapa, siamini kama kuna mwanafunzi kwamba itapita mwaka hajaoga. Hapana, mtaani kuna mtu anaweza kukaa mwaka au mwezi hajaoga. Sisi talabatul ilmi hatupo hivyo. Mimi naamini wallahi hatuwezi kufanya hivyo. Mimi namdhania mwanafunzi dhana nzuri, sawa na Mtume anasema dhannu lmuminina khaira, lakini kwa mtaani majuhali, kwa sababu hizi hadithi hawazijui. Na utagundua swali ile misikiti ya masokoni, watu wamefanya makazi huko na mashati yao yana majasho kuja kuswali. Sasa ile halijuzu, jambo ambalo lampatisha mtu dhambi. Siku ya Ijumaa Mtume swalla sallam amesema manightasala, yule atakayeoga siku ya Ijumaa, thumma raha, kisha akaenda mapema msikitini, fakaannama, kana kwamba qarraba, ametoa sadaka badana ngamia. Fakaannama ni sawasawa, qarraba, ametoa sadaka ya nini? Badana ya nini? Ya ngamia. Yani saa moja umeoga vizuri, mashallah, umependeza, umekuja msikitini, malipo yako ni sawa na umetoa ngamia. Ngamia pesa yake kwa sasa haipungui milioni 5, haipungui milioni 5. Kwa hiyo ukiwahi msikitini siku ya Ijumaa mapema kabisa, ni sawa siku hiyo umetoa sadaka zaidi ya shilingi ngapi? Milioni 5. Wa man raha fi saati thania, na ule atakayekwenda katika sala pili, fakaannama qarraba, kana kwamba ametoa nini? Ng'ombe, bakara. Wa man raha fi saati, na neno bakaratan ni mufrad, wingi wake ondosha te, bakaran, sawa. Wingi wake nini? Ondosha nini? Te. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha, innal baqara, sawa. Neno bakara likiwa na te ni ng'ombe huyu mmoja, ile te ikiondoka ni ng'ombe wengi. Wa man raha fi saati thalitha, atakayekwenda katika sala tatu, fakaannama qarraba kabshan, ni sawa na aliyetoa kondoo aqra, na mwenye mapembe. Wa man raha fi saati rabia, atakayekwenda katika sala nne, fakaannama, kana kwamba qarraba, ametoa sadaka dajaja ya kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa, na ule atakayekwenda katika sala tano, fakaannama qarraba baida, ni sawa na aliyetoa nini? Yai. Fa idha kharaja alimamu, hivi kweli yai tunalipata sisi?
Hatulipati, kwa sababu Mtume asema wa maraha fi saati alkhamisa. Ulama wamejitahidi kwamba saatul khamisa ni saa 5. Hatuwezi kusema kwa zamani kwamba saa zilikuwepo, ila jitihada ya nani? Ya ulama, na hadithi inaonyesha hivyo. Kwa hiyo hutuba zetu sisi zana saa ngapi? Saa 6:30. Kwa maana saa 6:30 sisi tunakuja, muda wa yai umeisha. Kwa hiyo sisi hata yai hatupati. Kweli. Halafu wewe unawatukana maswahaba, unajifananisha na maswahaba wewe? Hapana. Yaani sisi bado tuko nyuma sana mashekhe kuwafikia wale. Ndio maana wale walikuwa wana haki ya kuitwa maswahaba na wana haki ya kupewa pepo. Sisi wengine tusubirie msamaha wa nani? Wa Allah tu. Lakini wale wenzetu wale, Mtume asema yule mtu wa peponi, huyu mtu, yani atembea mtu ndio huyu mtu wa peponi, mtu wa peponi, mtu wa peponi. Wewe mpaka ufe, dua nyingi. Tena ndani ya dua hizo kuna washirikina, kuna wachawi. Na Mtume asema ikiwa katika dua au swala, kwa sababu swala ni dua, watu 40 wanamswalia maiti. Katika hao watu 40 kuna mtu huyu mmoja mshirikina. Ile dua haiendi popote. Ile dua haiendi popote. Tunamswalia maiti, tupo watu 60, 100. Ndani ya watu 60 kuna mshirikina mmoja. Hata kama ni Muislamu aonekana na swali na nini, lakini mshirikina, mganga, wallahi ile swala haiendi popote. Tunamdhulumu bure yule maiti pale. Kwa nini? Kuna kikwazo pale kipo. Nani? Mshirikina. Kwa hiyo hawa washirikina hawa ndio wanaoleta matatizo katika jamii. Hawa maafa makubwa yanayotokea ni kwa sababu ya nani? Ya washirikina. Fa idha kharaja al-imamu, pindi anapotoka imamu sasa yule khatibu, na kharaja ya hapa maana yake anapoingia, kwa sababu kharaja ni kutoka. Leo Kiswahili wanasema toka ndani au toka nje. Mfano namwambia twalibu, natakiwa nimwambie atoke nje au atoke ndani? Atoke ndani, sio atoke nje.
Hicho ndio Kiswahili.
Wewe
Yaani kutoka ndani, maana yake kutoka ndani kwenda nje. Hicho ndio Kiswahili fasaha.
Ndio Kiswahili fasaha, ni Kiswahili fasaha. Unajua ukisema Kiswahili fasaha maana yake kwenye kitabu kipo. Umekiona wapi? Haya, ila mimi naona si mbaya kama mtu atasema toka wapi? Nje. Kilugha lugha itakubali, yani toka kwenda wapi? Kwenda nje, sawa. Kwa hiyo asema fa idha kharaja al-imamu, anapoingia imamu, hadharat al-malaika, wanahudhuria nani? Malaika. Yastami'una dhikra, wakisikiza nini? Utajo. Malaika nao wanaingia wanasikiliza hutuba. Hiyo hutuba yako siku hiyo ni vichekesho vitupu. Malaika wapo wanasikiliza tu, hawana neno. Kwa hiyo hutuba yako inatakiwa imenyooka hivi, kwa sababu ndani ya hutuba yako katika wale waumini kuna malaika wanasikiliza ile hutuba. Sasa kama hutuba yako haieleweki eleweki hivi, unakuwa umewaibisha wale malaika, haujawatendea haki. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu anasema khatibu, unapotoa hutuba lazima utoe hutuba inayoendana na waliohudhuria. Yaani usitoe hutuba ambayo haiendani na watu waliohudhuria, utakuwa umefanya dhulma kubwa sana. Yaani kuna maeneo ukifika unaangalia waumini, hao waumini wanataka hutuba gani? Hivi mfano nimekwenda kijijini, watu hata kuchukua udhu hawajui. Mimi nimepanda katika hutuba nikasema hutuba yangu leo nitazungumzia aqsamul fi'li, vigawanyo vya vitendo. Kuna fi'lu madhi, kuna fi'lu mudhari, kuna fi'lu amr.
Tukubaliana kwamba lugha ni ilmu, si ndio? Ni ilmu. Ni ilmu. Na inajuzu kutolea hotuba ilmu ya nahwu, inajuzu. Si ilmu. Lakini sasa hawa anajua fi'il madhi huyu? Fi'il mudhari anajua huyu? Hajui, unamdhulumu. Unamdhulumu. Lakini pia wanaochuoni wanasema unapotoa hutuba lazima uangalie akili za wale. Kuna masaili akili za watu haziwezi kuhimili kabisa kabisa. Mfano Sheikhul Islam ametaja katika kitabu Aqidatul Wasitiya, kuna hadithi zasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataingiza mguu wake katika moto. Hizi hadithi ukienda kuwasomea watu majahi, yani Allah anaingiza vipi mguu wake, ataungua? Hadithi hizi haziwafai. Au ile hadithi inayosema inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Hii hadithi ukienda kuwasomea watu wajinga, jamani, ushe utapigwa. Kwa hiyo Adamu ni Mungu. Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Kwa hiyo Adamu ni Mungu. Kwa hiyo wanachuoni wanasema lazima msomi anapotoa hutuba aangalie akili ya nani? Ya wale anaowazungumzisha. Na hata Mtume alisema hivyo hivyo, hadithu nnasa bima yaarifun aturiduna an yukadhibu Allaha wa rasula. Mtume asema waambieni watu kwa kile wanachokielewa, wasije wakamkadhibisha Allah na nani? Na mtume wake. Wasije wakasema si kweli bwana, si kweli bwana, lakini wamekataa kwa sababu akili zao hazijafikia kule. Maana qarraba na raha na badana na aqrana. Qarraba sema ay tasaddaqa, akatoa sadaka. Raha ay dhahaba, akaondoka. Badana ay naqa, badana ni ngamia. Aqrana ay lahu qarnani, yule mwenye mapembe mawili. Nastafidu min alhadithi, tupata faida katika hadithi. Fadla lightisali, ubora wa kuoga, fi yaumi aljumaa, siku ya Ijumaa. Wa fadla tabkiri, na ubora wa nini? Wa kuwahi, ila almasjid, msikitini. Wa anna almalaika, hakika malaika, taqifu, wanasimama, ala abwabi almasjidi, katika milango ya nini? Ya msikiti. Yaktubuna alawwala falawwala, wakimwandika wa kwanza na yule wa kwanza. Yaktubuna alawwala falawwala, wanamwandika yule wa kwanza na wa kwanza. Sawa, si wanakuja mmoja mmoja hivyo hivyo, wa kwanza saa hili, wa kwanza saa hili, wa kwanza saa hili, hivyo hivyo mpaka masaa yale yatimie. Faidha kharaja alimamu, pindi anapoingia imamu katika msikiti, yadkhuluna almasjida, wanaingia wapi? Msikitini. Wayastami'una alkhutba, wanasikiliza nini? Khutba.
Atakaingia baada hapo haandikwi.
Anaingia sasa baada ya hapo, huyu anakuja kuchukua tu thawabu zake za swala, lakini zile fadhila zote za kuwahi za Ijumaa hana. Sawa, asubiri aljumaa, aljumatul qadima, Jumaa inayokuja huko. Kwa hiyo Waislamu kuna kheri nyingi tunakosa. Kuna sahaba alisema, nitashangaa kumwona Muislamu atakayekwenda wapi? Motoni. Atashangaa. Na dalili zinaonyesha hilo kwamba kuna watu tutakwenda. Muombe Allah atuepushe. Si pahala pazuri kabisa. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.